Bwana, nimekutana na baadhi ya komenti tofauti tofauti kwa wananchi baada ya tukio hili ambalo limekuwa ni gumzo, lakini pia limeendelea kutikisa taifa letu la Tanzania. Bila shaka ni huzuni, lakini pia ni vibaya sana endapo kama tukio hili unaweza ukalisikia kwa rafiki yako, jirani yako, ama pia likakutokea ndani ya familia yako. Sio jambo jepesi, sio jambo la kufurahia, sio jambo la kuchekelea. Yani hapa nazungumzia kwa wale wote ambao wameweza kulisikia taarifa hii, lakini pia wameweza kuiona hata video yenyewe. Ni video ambayo ya kashfa, video dhalilishaji, video ya maumivu, lakini pia ni video ambayo ya kuweza kuharibu saikolojia ya mtu. Maana yake kesho na kesho kutwa ukasikia mlengwa amejinyonga ama amejiua. Yani ni jambo ambalo bila shaka yani ni kuweza tu kuendelea kumpongeza, lakini pia wanasaikolojia inabidi wachukue nafasi kubwa sana ya kumweka mrembo ama bidada huyu katika saikolojia ambayo iko sawa. Ndio maana kwa asilimia kubwa hata kwa wananchi na walengwa wakubwa sana, yani imefikia hatua hasira, ghadhabu, unaona kabisa kwa wale wote ambao wameweza kuhusika na tukio kama hili, ni heri wahukumiwe kunyongwa tu, kwa sababu ni tukio ambalo sio zuri, sio la kiungwana, na ni jambo ambalo limeweza kufanya wananchi na Watanzania kwa ujumla waweze kuona kabisa kwamba ni tukio ovu, lakini pia ni tukio ambalo tena limeendelea kusambaa kwa kasi sana, linaendelea pia kuharibu pia hata jamii yenyewe husika. Tuna watoto, lakini pia kwa sasa hivi vyombo vya mawasiliano tena kwa upande wa hii teknolojia ambayo imezidi kukua kwa kasi sana, yani ni rahisi sana watoto kuweza kuharibika ama pia vizazi kuendelea kuharibika kwa sababu tu ya masuala ambayo yamekuwa yakivujika, lakini pia kuweza kuonekana kwa wepesi sana. Kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.